Yako hiyo hiyo hiyo. Watu na saa nyingine wanakuwa kama matoi. Na mtu mzima unaambiwa endesha sasa, endesha kwa imani. Imani sio hivyo wapendwa. Imani ni akili. Imani ni ufahamu. Imani ni maarifa. Imani ni ujuzi. Anasema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, hakika imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Lile neno hakika na yale mambo manake ni mkakati. Unachotarajia lazima ukiwekee imani. Huwezi kuendesha gari kwenye ulimwengu wa roho halafu ikaja, lazima utoke rohoni uje mwilini. Ukiendesha gari rohoni, huko rohoni sisi hatuendeshi magari. Magari ni hapa duniani, mbinguni hakuna magari. Magari yako hapa duniani, pikipiki ziko hapa. Baada ya hapo tunayaacha yote, tunarudi kwa Baba. Yeye ndio atakayekuwa ametuandalia mji ambao hauhitaji magari, hauhitaji pikipiki, hauhitaji bodaboda, hauhitaji bajaji, hauhitaji magari ya aina yote. Hiyo nyumba aliyotuandalia ni nyumba ya milele. Kitaka gari, fanya kazi kwa bidii, fanya biashara kwa bidii, sio unaendesha wi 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 wi. Marebu unanichelewesha, nitakunyima muda, halafu utaanza kunilalamikia.